Ebana, mambo vipi? Kama kawaida, karibu tena katika kipindi chako pendwa. Uko na mimi yule yule Mary, and leo niko maeneo fulani hivi. Niliyekuwa naye hapa atajitambulisha mwenyewe na ataenda kutueleza anafanya kazi gani na kwa nini tuko naye hapa. Habari,
Salama kabisa.
unaitwa nani?
Naitwa ndugu Kazi ya Mungu Haina Makosa, ni kiongozi mwandamizi wa kitengo cha chumba cha kuhifadhia maiti hapa, maarufu kama mochwari, na tunadili na maiti, tusiende mbali sana. Ndio.
Sawa. Na unaweza kutueleza kidogo ilikuwaje mpaka ukachagua kufanya kazi hiyo ambayo unaifanya?
Hii kazi haichaguliwi, inatokea tu, ni kipaji. Unazaliwa nayo.
Okay. Na tangu umeanza kufanya hii kazi, ni changamoto gani unakutana nazo? Kwa sababu watu wengine ukiwaambia swala la mochwari sijui nini, wanakuwa wanahisi vitu vingine tofauti. Kwa hiyo ni changamoto gani ambazo unakutana nazo?
Labda nikuelezee tu namna nilivyoipata hii kazi. Hii nimeipata kwa connection. Kuna jamaa mzee fulani alikuwa anafanya hapa, alivyofariki ndo mimi nikapewa connection nichukue nafasi yake, na interview ilikuwa ni kumuosha yeye. Aisee, yule jamaa niliosha, nilimuosha yule mtu. Hivi ushai kuosha kitu mpaka kinatoa ile ting, unajua ile ni mng'ao fulani.
Mng'ao.
Nilimuosha mpaka wale mganga mkuu yule, kuna engo nilipitisha mkono, niliosha vizuri. Mganga mkuu wa ile hospitali ya rufaa akasema kwamba kijana ni mfano wa kuigwa kabisa.
Okay, hongera. Sasa tuambie,
Asante sana.
vipi, kuna tatizo?
Unaona kitu kimepita hapo mbele?
Wapi? Hapa? Hapana.
Tuendelee.
Na ni vitu gani unavyopitia kwenye kazi yako?
Sipitii kitu.
Yaani inamaanisha mfano changamoto au zile shuruba shuruba unazopitia ukiwa kazini.
Hapo nimekuelewa sasa. Changamoto ni nyingi, ila kubwa ambayo nakutana nayo, unakuta marehemu ameletwa ni pisi kali sana kama wewe tu hivi, na nasubiri ujichanganye uage dunia. Kwa unakuta pisi imeletwa pale na ukipima hivi bado ina joto kabisa, na isitoshe hamna binadamu mkamilifu. Kwa hiyo nadhani imeeleweka vizuri.
Hapana, yani ungetufafanulia kidogo tuelewe.
Usirudii tena. Wameshanielewa huko nyumbani.
Okay, sasa unaweza ukashare na sisi tukio ambalo limewahi kutokea na hutakaa ulisahau.
Waga ninasahau vitu vingi, ila ili hichi kimoja siwezi kukisahau. Kuna maiti ililetwa, alipata ajali, ni dereva bodaboda mmoja hivi. Alipata ajali, alijichanganya kaingia kwenye fuso ikampelekea moto. Sasa alivyoletwa huku alikuwa hajafariki vizuri, na kule wakuu wangu madokta alikuwa ameshatia saini kwamba ameshafariki. Kwa nikaona nisiwaangushe ndugu zangu wale, maana nikimrudisha tena nataharibu picha yetu sisi, taharibu nini, heshima yetu, CV sisi kama na taaluma yetu itaonekana hatupo serious na kazi. Waga na nyundo moja, nitakuonyesha baadaye. Nyundo moja ile nikaichukua kamshindilia moja ya kichwa hapa, na waga sikoseagi, basi akaaga dunia kabisa. Hilo moja ambalo siwezi kulisahau kweli.
Yaani kwamba uliua nini?
Tuendelee, siwezi kulisahau.
Kazi. Okay, pole sana.
Asante sana.
Na tangu umeanza kufanya kazi ambayo unafanya, mbali na yote yalokutokea, kuna faida gani ambazo umezipata?
Faida ni nyingi, mojawapo ndo hilo joto nilikuwa nakwambia, kwa sababu mimi na mwaka wa 20 huu sijatongoza, usiniulize kwa nini. Faida zipo nyingi, zipo nyingi. Kwanza kuna wale marehemu ambao hawapitishwi wodini, wanakuja moja kwa moja mochwari.
Wale waga wanapiga sachi ya kufa mtu, unakuta labda sikosi 200, 300, 5,000 kuna wengine, na kuna siku namkuta mtu na condom ambao pia unaitumia kwa wengine wenye joto. Kwa hiyo ni faida nyingi sana nazipata, na pia kuna marupurupu, kwa sababu hata hii saa hii niliyovaa hapa, miwani, mimi sina hela kununua hivi vitu kwa kweli. Kwa hiyo ni vya marehemu, kwa sababu pia tunaambiwa kwamba vitu vitabakia duniani na sisi ndo tutabaki navyo kiukweli. Kwa hiyo na pia kuna marupurupu mengine napata, na nafanya biashara. Kama ulipita hapo nje umeona kuna kijana anauza bia. Hizo bia ni biashara ni yangu, na hizo bia nahifadhi kwenye majokofu yenye maiti huko ndani. Ni swala tu la kutenga maiti ikae hivi, afu bia unazipanga kwa hivi. Na wakibisha unampa, nitakuonyesha ile nani ile nyundo yangu. Sometimes miguu yao inagoma kukaa vizuri kupisha bia zangu, namshindilia moja anakaa vizuri. Kwa hiyo nashukuru. Pia nina biashara nyingine ya nyama. Kuna zile maiti ambazo hazina ndugu, kuta labda Wanyarwanda huko wa nchi gani walikuta alikuja huko akafia huku, kwa kilo moja shilingi 200 tu, bei che. Kwa zile waga nazifanyia namna. Mimi ni mpishi mzuri sana.
Sasa hapo kwenye nyama hapo ni nyama, yani tueleweshe vizuri.
Wameelewa. Mtu mmoja asifanye nirudie. Na faida nyingine nayoipata kwenye kazi yangu ni hawa watu maarufu ambao nyie mtaani huko mkikutana nao mnawapapatikia, mnaomba selfie, sometimes wanakataa. Ila wakija kwetu huku tunapiga selfie kila zima, hamna namna. Na kama umepitia Facebook yangu utakuta kuna picha moja nimepiga na sitomtaja, utapita uangalie ile nimefanya hivi. Ya, ukipita utaona.
Okay. Sasa na malengo yako wewe haswa ni nini?
Lengo langu kubwa ni kumiliki mochwari yangu binafsi, kwa sababu nimeshafanya huku kwa muda mrefu, nitakuwa mshindani mkubwa tu, nimeshaona wanakosea sehemu gani, na nataka mochwari yangu iwe special, self-contained. Mochwari ina majokofu makubwa, mochwari ina TV, labda marehemu alijinyonga, labda ni mshabiki wa Arsenal alijinyonga half time, Arsenal imepigwa 3-0, kumbe ilipiga comeback 3-3. Sasa akishaletwa huku ile half time anapata nafasi ya kumalizia mechi na labda kufufuka kwa furaha. Na pia mochwari inakuwa na vitu vingi ambavyo vinafurahisha maiti na enjoy. Hata siku akiingizwa kaburini anasema yeye yule jamaa kweli alitunani vizuri. Kwa hiyo ndio
Sawa. Jambo zuri. Na unaweza kutoa maoni gani kwa serikali?
serikali jitahidi tu kupanua hii mochwari iwe kubwa, kwa sababu sometimes unakuta huko mtaani watu wanataka kufa ila wanagaili sababu nafasi zimejaa huku. Hata pia Israeli yule anashindwa kufanya kazi yake kwa ufanisi unaotakiwa. Kwa hiyo pakipanuliwa vyumba vikawa vingi na majokofu yakawa ya kutosha, nadhani hata flow ya watu kufariki itaongezeka inavyotakikana.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Nini? Kitu gani?
Naomba tuendelee.
Unanishtua unajua.
Relax. Ni changamoto za kazi.
Okay, sawa. Unatoa rai gani kwa wananchi? Tumalize tu.
Wananchi, kwanza kabisa ndugu zangu wenye jinsia kama ya kwangu, naomba mpime tezi dume huko mlipo kabla mjafariki, kwa sababu mkija huko mimi nitawapima. Kama mnavyoona gloves yangu moja, kuna moja imechanika. Nadhani shughuli mnaielewa wenyewe, kwa hiyo mpime kabla sijawapima. Na nawaasa ndugu zangu, hii ni kazi kama kazi nyingine. Kufa kwenu Ndo faida kwangu, tunasaidiana tu, kazi yangu inaenda. Na kwao ni waase mfe kwa wingi, kwa sababu maisha ni kusaidiana. Na hata dada hapa umeona nimekusaidia kwenye kazi yako, interview itaenda, itapata mnaita nini views, na utapata pesa. Kwa hiyo vivyo hivyo naomba na mimi niungishe leo kwenye kazi yangu.
Unamaanisha nini?
Sirudii, waliopo huko wameshanielewa. Mudi, leta hiyo nyundo.
Mama! Mama nakufa!